Mimi nataka mnisikize vizuri. Mimi nataka mnisikize vizuri, kwa sababu kuna wangwana wanawaambia ati huyu deputy president ile maneno anasema kwa mahasla atatimiza namna gani? Mimi nataka niwaambie, mimi si wazimu na mimi si mjinga na mimi si mlevi. Mimi najua ile mimi nasema. Mimi niwaulize watu wa Trans Nzoia, si mimi nilisaidia yule mtu wa kitendawili mpaka akakuwa prime minister? Ni kweli ama si kweli? Si mimi hapa nilisaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa rais? Sasa mnafikiri ya kwamba mimi nitashindwa na kuinua mahasla hapa mpaka wawe na mali kwa mfuko? Ah, bana. Hapana. Wewe mnanielewa jameni? Namba 2, si serikali hii tumejenga reli kilomita 700? Si tumejenga mabarabara nyingi hata hapa Endebess? Si tumejenga Technical Training College 140 hata ya Endebess? Sasa nyinyi mnafikiri ya kwamba si tumeunganisha stima sasa tumefikisha watu milioni 5? Sasa mnafikiri tunaweza kufanya kazi hiyo yote alafu tushindwe kufanya kazi ya mahasla pia wakuwe na pesa kwa mfuko? Hapana, watu wawache kutudanganya. Hapana, hapana. Sisi tunaelewana jameni? Nyinyi mko tayari? Mko na imani? Tuunde serikali ambayo itakuwa na lugha ya mtu mdogo. Tuunde serikali ambayo inaelewa lugha ya mahasla. Tuunde serikali ambayo inaanzia biashara kwa mwananchi mdogo. Maneno ni hivyo.